Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, Mbalizi safi. Mnaona bodaboda hizo? Siku 46 vijana wetu wanatoka katika umaskini wanakwenda kwenye ajira. Mambo ni mazuri namna hiyo. DJ waweke kamziki kazuri kazuri. Wakati huo tayari zinaendelea kuja kujipanga na uwanja unazidi kupendeza. Unaruhusiwa kusimama na kushangilia. Kesho inaweza ikawa zamu yako na wewe ukapata bodaboda, ukapata bajaji, ukapata mashine ya kusaga. Mpongeze na
Jirani we, nawe jirani ni jirani we. Mimi kazi yake zaidi. Bangona bagenda
inawezekana. Nchi ya viwanda, vijana wanaendelea.
Bangona bagenda ni mwetio.
Nguo za kawaida pamoja na ununuzi wa mazao, zao la nafaka aina ya maharage pamoja na mahindi. Kwa hiyo tunashukuru mgeni rasmi kwamba tunaishukuru awamu ya tano ya Mheshimiwa Magufuli kutuwezesha hivi, na tumeweza tumerejesha vizuri pasipo shida yoyote. Tunashukuru, hatujawahi kukwama.
Tuko wanawake saba, tuna duka letu la vitenge, tunauza vitenge kwa rejareja na jumla. Tunashukuru sana, tumewezeshwa mkopo wa kiasi cha shilingi milioni 10. Tunawashukuru sana. Mafanikio yetu tutafanya vizuri na tutaenda mbele. Tunashukuru sana.
Natokea kikundi cha Muyandora. Sisi ni wanawake ambao tunashughulika na mambo ya biashara na kilimo, na sisi tumeomba mkopo, tumepata mkopo wa milioni 9, na kwa mara ya kwanza tulikuwa tumepata mkopo wa milioni 3, tulifanya vizuri, na sasa hivi tumepata mkopo wa milioni 9.
Ungesimamia kule unayepiga picha ukiwa nyuma huko.
Riba nafuu kila mwaka kupitia mifuko ya wanawake, vijana na walemavu. Aidha, kupitia idara ya maendeleo ya jamii, halmashauri ya wilaya ya Mbeya ilianza kutoa mikopo hii yenye riba nafuu kwa wanawake na vijana tangu mwaka 1996, ambapo mifuko hii ilikuwa ikichangiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Vijana kwa wakati ule. Wizara hizi zilikuwa zikituma fedha katika mfuko wa wanawake na vijana kama mfuko wa halmashauri, kama mikopo kwa halmashauri kuanzia shilingi milioni 4 hadi milioni 8 kwa lengo la kuwakopesha makundi haya kila mwaka na halmashauri kuzirejesha wizarani bila riba. Kuanzia mwaka 2014 mifuko hii ilianza kujiendesha yenyewe kupitia riba zinazozalishwa pamoja na michango ya 10% toka mapato yake ya ndani na ya makusanyo ya halmashauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mifuko hii ilianza kwa kutoa mkopo wa shilingi milioni 2,150,000 kwa vikundi 11 vya wanawake na shilingi milioni 1,350,000 kwa vikundi 6 vya vijana. Aidha, kwa kuwa fedha hii ilikuwa ikirejeshwa na riba ya 10% na kuchangiwa na halmashauri kama tulivyotangulia kusema hapo awali, mpaka sasa
Ya kutekeleza ilani ya uchaguzi. Nimesikia hapa kwamba mkurugenzi unatekeleza maagizo ya madiwani. Uchaguzi wa CCM. Huo umetokana na chama sicho au umetokana na chama ndicho cha CCM, wote mnatekeleza ilani. Nazungumza leo Mbalizi kwamba ilani ya uchaguzi wa CCM ya Dr. Magufuli inatekelezeka. Hizi pikipiki zitasaidia kuhamisha na kusafisha mazao kutoka mashambani, zitasaidia kuvuna mazao, zitasaidia na kurahisisha usafiri na kadhalika, kuongeza kipato kwa vijana wetu.
Imepunguza kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi na katibu wa Chama cha Mapinduzi, ninapokuwa na jinasibu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, vijana ili wapate mikopo, tutengeneze madarasa, tujenge hospitali, ni fedha za John Pombe Magufuli. Sisi ni wauza duka tu, lakini mwenye fedha zake yupo, na ndio hivi karibuni atatembelea hapa Mbalizi. Kwa hiyo naomba nielezee jambo la pili sasa. Mikopo hii haina riba. Mikopo hii haina riba. Narudia. Kwa nini nasema hivyo? Azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha watu wanyonge anawainua pale walipo, anawafikisha hatua ambayo sasa wanaanza kujitegemea. Na hii ndio maana nataka nihusishe kidogo na vitambulisho vya Mheshimiwa Rais. Vitambulisho hivi ambavyo sasa vikundi hivi mmevivaa, lengo lake ni kuondoa adha kwa watu wanyonge wasiweze kusumbuliwa na kodi ndogo ndogo. Kwa yeyote yule ambaye hajapata kitambulisho hiki, tafadhali kipate kitambulisho kwa 20,000 ili usije ukapata shida yoyote. TRA utaiona, hutaiona halmashauri unayoongoza ikija kusumbua na kodi hata moja. Lakini pia hata watu wa traffic ambao ni polisi, ambao kimsingi walikuwa watimiza wajibu wao, lakini wakati mwingine walikuwa kama mnapata kidogo, hawatakuja kugusa hata dakika moja. Lakini mwisho kabisa, kitambulisho hicho ambacho Mheshimiwa Rais ametoa kwa nia nzuri kinaondoa ile hali ya watu wa dharura ambao nasikia wakati mwingine wakala wao wa kutekeleza majukumu hayo alikuwa kamata vijana wa bodaboda, mara kamata mara dondosha, hamtamuona tena. Kwa kitendo cha kuchukua kitambulisho hicho kitakusaidia pikipiki hiyo uiende.
Na ule uchumi tegemezi hasa kwa wanawake na vijana. Mbeya oye! Kwa kiwango ulichosema mkurugenzi kwamba kuanzia wiki ijayo mpaka tarehe 27 unategemea kutoa mikopo, basi naomba sana ujitahidi sana, ujitahidi kwenda. Nimesikia mwenzangu mmoja anasema anatoka pembezoni kidogo. Mjitahidi sana kwenda hata huko pembezoni kuona vikundi vilivyopo kule vya wanawake na vijana. Omba kwa sababu ya ulemavu, inawezekana angepata mkopo asingeweza kukaa mahali pale alipokaa.
In the money, yeah. Umba,